Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 20 uliowakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1, na magoli yote yamepatikana dakika 45 za kipindi cha kwanza mara baada ya Yanga kupata bao la mapema kabisa dakika za mwanzo, goli ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, kisha upande wa Namungo akasawazisha bao hilo kupitia Shiza Ramadhan Kichuya, kisha Faisal Salum akawapatia Yanga bao la pili na mchezo ukawa kwa upande wa magoli umetamatika hivyo dakika 45 za kwanza. Katika dakika 45 za pili hatukuweza kushuhudia bao lolote, so mchezo ukamalizika hivyo na Yanga wakaongeza pointi katika michezo ambayo wamecheza 20 wakiwa wameshinda michezo 17 na wamedraw michezo mitatu na wamejikusanyia jumla ya pointi 54 na ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, huku wakiwatangulia watani zao wa jadi upande wa Simba ambao wanawatangulia kwa jumla ya pointi 13. Tukiangalia mchezo wa jana ulikuwa na matukio mengi sana, matukio mengi sana. Nikisema matukio ni yale ambayo yalitokea ndani ya dakika 90. Zipo faul ambazo mwamuzi aliweza kuziamuru tofauti, kadi nyingi kwa njano, niseme kadi nyingi za njano kwa upande mmoja. Kuna matukio kama yalikuwa yanamshinda na kuwa na pressure, lakini akawa anashtukia anafanya maamuzi ambayo sio sahihi, lakini hii ilitokea upande wa Namungo. Tukizungumzia zile offside ambazo hazikuwa sahihi, yes, katika mchezo ule kuna offside ambazo hazikuwa sahihi. Kuna muda Fiston Kalala Mayele alikuwa katika nafasi ya kwenda kuscore na yuko katika nafasi sahihi, mwamuzi wa pembeni akasema ni offside, lakini haikuwa offside. So na hii unaweza kuona ni vitu ambavyo vinazidi kuathiri baadhi ya matokeo. Yes, kuna timu inapaswa ipate matokeo makubwa zaidi, lakini inapata matokeo ya kawaida kwa sababu ya performance mbovu ya waamuzi, hasa hasa waamuzi wa pembeni wale linesman 1, linesman 2. Edo Kumwembe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kapost picha ya kibendera na chini kaweka ujumbe kuhusiana na zile offside ambazo hazikuwa na uhalali. Mchezaji yuko eneo sahihi, mwamuzi wa pembeni anasema yuko offside. Kwenye upande wa caption anasema hivi: achilia mbali hilo la Mayele kuendelea kutetema, lakini linesmen wetu wanaharibu mpira, offside zao feki tu, uwezo wao ni mdogo. Yeye anasema linesmen 1 and 2 sometimes wanakuwa wanaonyesha uwezo wao ni mdogo kwa sababu wanaharibu soka. Kuna muda mchezaji anakuwa katika light position, wao wanasema yuko eneo la kuotea. Kuna nafasi fulani Fiston Kalala Mayele alipata akiwa onside, lakini mwamuzi wa pembeni alisema ni offside. Lakini tukiangalia magoli yote yaliyofungwa, upande wa Yanga magoli yote yako sahihi. Goli ambalo alifunga upande wa goli la kwanza la Yanga lilofungwa na Mayele, kuna watu walisema ni offside, lakini ukitazama kwa makini kabisa hakuna offside. Yuko onside mchezaji wakati Mayele anaanza movement, mchezaji mpira unamkwepa, yani anakwepa mpira. Mchezaji wa Namungo beki mpira ulimpita akateleza, wakati unamkwepa tayari Mayele alikuwa bado onside. So hata Mayele wakati anapata mpira anaenda kuscore alikuwa onside. So goli la Yanga la kwanza halina shida. Lakini tukija upande tukiachana na hii caption ya Edo Kumwembe, zile offside ambazo wanakuwa wanaziamuru waamuzi wa pembeni ambazo sio sahihi. Tukija upande wa goli la Yanga ambavyo nimekuambia goli la kwanza lilikuwa liko clear, hakuna offside kama watu ambao wananyoosha mishale. Tukija upande wa goli ambalo ni la kusawazisha upande wa timu ya Namungo, goli lile lina shaka na lina walakini. Ukiangalia tukio lile, mchezaji wa Namungo alimchezea foul Fiston Kalala Mayele, kisha Lucas Kikoti akauchukua ule mpira akampa Shiza Ramadhani Kichuya, Kichuya naye akapiga mpira fulani design fulani hivi kama anavyopigaga mipira yake, mwisho wa siku mpira ule ukaingia kambani. Lakini tukio la mwanzo kabisa Fiston Kalala Mayele alifanyiwa foul, kitu ambacho mwamuzi alipashwa tenge foul ielekee upande wa Namungo, lakini mwamuzi alipeta na mpira ukaendelea. So Yanga wamefungwa goli ambalo halina uhalali kwa sababu wakati tukio linaanza pasi zinaenda huku na kule, ilipashwa hiyo foul, lakini mwamuzi aliacha tukio likaendelea, alafu Namungo akaja kupata goli la kusawazisha, japo Yanga baadaye walikuja kupata bao lingine kutoka kwa Faisal Toto. Tukiangalia upande wa Yusuf Mkule, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Sports Arena ya Wasafi, kaposti tukio hilo na chini katika caption anasema hivi: kwa mujibu wa mchambuzi Ali Mayai, hapa ilistahili kuwa foul kabla ya mpira kuendelea, na Namungo FC ilifunga bao la kusawazisha kupitia kwa Shiza Ramadhan Kichuya.
Na ni kweli ukitazama video kwa makini utagundua kwamba mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele alichezewa foul, ilistahili itengwe foul, lakini mwamuzi aliendelea. Mwisho wa siku tukio lile likaja kuzaa bao. Kwa hiyo Yanga jana naweza nikasema kwa usahihi kabisa walistahili kupata ushindi wa magoli 2-0, tukiachana na nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambayo alikuwa eneo sahihi, mwamuzi wa pembeni akasema yuko eneo la kuotea na ikatengwa kama offside. Ndio mambo ambayo yamehappen na matukio katika mchezo wa jana Yanga dhidi ya Namungo. Unahisi haya matukio na matatizo yanayosababishwa na waamuzi wakati linesman wa pembeni inaathiri vipi maendeleo ya soka la Kitanzania? Na je, ikiendelea unaliona soka la Tanzania likikua kwa kasi zaidi? Ni kipi ambacho kirekebishwe katika mambo haya ya waamuzi kukosea huku na kule? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.